Katika kipindi cha miaka 70 iliyopita, kikosi cha manowari cha China kimepitia maendeleo makubwa, kupanua uwezo wao kutoka ulinzi wa karibu na bahari hadi kufanya kazi za ulinzi kwenye bahari ya mbali, na maafisa bado wamejitolea kwa malengo sawa.
Siku zote tutazingatia lengo la kuweza kupigana na kushinda vita vyovyote, kufanya mafunzo ya kijeshi na kutafuta maendeleo ya bunifu ili kukuza maendeleo ya tasnia ya manowari ya nchi yetu kuelekea bahari kuu.
Misingi ya uundaji wa kikosi cha manowari iliwekwa miaka 73 iliyopita wakati kundi la askari na maafisa 293 kutoka matawi mbalimbali ya kijeshi na maeneo maalum walipokutana kwenye peninsula ya Tiger Tail ya bandari ya Lushun kaskazini mashariki mwa mkoa wa Liaoning nchini China na kuanzisha kikosi cha kwanza cha jeshi la wanamaji. Juhudi za kihistoria zilizofanywa na waanzilishi hao wa mapema zinaendelea kuishi, kwani vizazi vya askari wapya vimefuata nyayo zao. Miongoni mwa maveterani hao ni Mu Ensheng mwenye umri wa miaka 92 ambaye alikuwa mmoja wa kundi la kwanza la askari wa manowari wa kaunti hiyo. Aliguswa moyo sana aliposhuhudia shauku ya wanajeshi wapya wakati wa sherehe ya kuhitimu hivi karibuni katika chuo cha manowari cha wanamaji cha PLA huko Qingdao, mkoa wa Shandong wa China Mashariki.
Matendo ya hao makurutu wapya yanaonyesha ari na uchangamfu wao wa hali ya juu. Nina matumaini makubwa ya maendeleo yao ya baadaye. Kuona mafunzo na mafanikio yao ya sasa kunanikumbusha nyakati ambazo tulikuwa tunasoma nyambizi tukiwa na umri mdogo huko Laohui, bandari ya Lushun.